Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hapa ni hamasa za kuelekea mechi ya CHAN ama mashindano ya CHAN Taifa Stars ambayo yanakwenda kufunguliwa tarehe 2 mwezi wa 8. Tuko na shabiki ambaye tayari hapa mkono wake ana ngao ambayo ameandika namba 3. Atujuze kwanza kwa nini namba 3?
Huu unaitwa ungo wa pointi 3 Taifa Stars yetu. Mimi ni mzee wa ungo wa pointi 3 wa Simba. Umeelewa? Mimi nimekaa nimefikiria nikaiandaa ungo wa timu ya Taifa Stars. Ndio hapa nimeandika ungo wa pointi 3 Taifa Stars yetu. Maana yake yote ni upendo na umoja. Tunaipenda nchi yetu, tunaipenda timu yetu na tunampenda rais wetu wa TFF na tunampenda rais wetu wa nchi Dr. Mama Samia. Mimi nataka kuambia watu na mashabiki wote wa timu za Tanzania wa klabu kuanzia na Yanga, Simba, Namungo, Azamu, Majimaji, Mtibwa, twende tarehe 2 tukajaze uwanja wa Lupaso ili tukaweke heshima katika timu yetu ya timu ya taifa.
Okay, hamasa mmefanya kwa ukubwa, lakini pia hamasa mmefanya kwa bidii kubwa. Nini ambacho tunadai wachezaji wa timu yetu ya Tanzania Taifa Stars?
Kikubwa hamasa inamaanisha kuwa lazima kombe hili libaki la CHAN, lazima tukalichukue Kenya tulilete Tanzania, na ndio maana uzinduzi umefanyika wapi? Umefanyika Tanzania. Na kingine vile vile, rais wetu wa nchi Mama Samia kashatuahidi kama tukifika fainali, mashabiki wote wa Tanzania lazima tutaenda Kenya kushangilia timu yetu na kwenda kuchukua kombe tulilete hapa. Mimi mzee wangu mmoja wapo, naomba sana Tanzania ifike fainali ya CHAN, tukalichukua kombe Kenya tulilete hapa.
Unadhani kwa mashindano ambayo yamepita na haya mashindano mengine ambayo tunayo ya CHAN, ni kitu gani ambacho sasa kiongezwe ndani ya timu ya taifa hiyo kupata ushindi tofauti na mashindano ambayo yamepita hapo nyuma?
Kikubwa cha kuongezwa ni upande wa mashabiki. Mashabiki wahamasishwe kama hivi ili waipende timu yao. Mchezaji wa 12 ni shabiki, na ndio maana timu yetu ya taifa imejaribu kuangalia kusini kwa kila mtu, kwa kila mwananchi, ili uwanja ujae, ili itaongezwa vibe na motisha ya nini ya mchezo. Maana yake wachezaji tunao wakina Feitoto, Kibabage, wakina Mudasi, wakina Shabalala, umeelewa? Hao wachezaji wote wanatosha kuitumikia timu ya taifa, kwani walizitumikia timu zao za klabu vizuri, maana yake wanahitajika kule kwenye timu ya taifa kuitumikia vizuri.
Unayatazamaje mashindano haya ya sasa hivi na mashindano yaliyopita, utofauti wake ni upi, na unaona Taifa Stars iko wapi katika nafasi ya ushindi?
Na uhakika Taifa Stars wanaochukua kombe. Mashindano haya yapo nyumbani na sisi ni wenyeji. Kama mwenyeji huwezi kukubali kuacha mashindano yaondoke, na ndio maana tunapofanya hivi yote, tukichukua kombe la CHAN hakika mfukoni itakuwa na mvuto na kila Mtanzania huko nyumbani atakuja uwanjani.
Ni mchezaji gani labda ambao unamuona wewe anategemewa sana Taifa Stars ambaye anaweza kutupatia matokeo ya ushindi katika mechi ya tarehe 2 mwezi wa 8?
Wapo wachezaji wengi, lakini na hakika Faisal Toto, Faisal yule mtoto wa Kizanzibari, hakuna namba 10 ambayo mwenye kumpata wa nyumbani kama yule mtoto. Na ndio maana tunaposema kwenye ukweli tuongee ukweli, yule mtoto ndio tuzo yake. Faisal Salum mtoto kutoka Zanzibar, mimi kama mzee wa wa Simba, yule mtoto anajua.
Maana yake ni kwamba ndio mchezaji wako unamtegemea sana kwenye Taifa Stars.
Ya. Ana balaa. Yaani usimtaje hivi, mwite Faisal Toto Finance, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kitanzania mwenye kujua mpira. Hakuna Tanzania Faisal.
Kwa kumaliza, unawaambia nini mashabiki wa Taifa Stars sasa kuelekea kwenye haya mashindano?
Waje kwa wingi, kwani ushindi ndio sisi. Na ndio mimi nimetoa ungo huu wa pointi 3 ili nihamasishe yangu timu ya taifa. Maana yake na mimi nimeacha kazi zangu, nimekuja kwenye timu ya taifa, silipwi. Unaelewa? Bali nampongeza Mama Samia, rais wa kwanza Tanzania alianzisha mashindano ya sana akiwa madarakani. Maana yake historia ya kipekee, na ndio rais pekee aliyeita AFCON 2027. Hakuna rais kama huyo. Maana yake mimi kama mgongo lazima nimpe respect sana Mama Samia, na naomba Mama Samia ungo huu uje utie baraka wewe Ikulu Chamwino. Tunachohitaji, naomba Mama Samia ungo huu wa pointi 3 aweke baraka yeye Ikulu ya Chamwino. Naomba Mama Samia, nije kijana wako, nije mwanao, ungo huu tupe baraka. Yani tunabeba, AFCON tunabeba.
Ukiachana muonekano tu wa ungo, kuna siri gani nyingine ndani ya ungo hadi utiliwe baraka?
Mimi ndio rais wa heshima wilaya ya Kilindi. Wewe Kilindi unapajua vizuri, unapajua Tanga, nyumba mganga, nyumba bondia, wote wote.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru.